Sawa. Thank you so much. Na nitakuwa napokea hapa mic. Sawa. Speaking of collabo, kama ulivyouliza swali, ukisikia kitu chochote kinaitwa collaboration, it means kwamba ni ushirikiano wa watu wawili, si ndio? Kwa ina maana kila mtu anakuwa na ratiba zake, kila mtu anakuwa na feeling zake.
Yeah.
Mimi kuna nyimbo zangu ambazo nimerecord labda last month, nawaza nitakuja kutoa hii mwisho wa mwaka, si ndio? Kwa ina maana nikiwa nimeshirikiana na mtu, yule mtu anatakiwa asubiri mpaka mwisho wa mwaka ufike. Either way atoe nyimbo zake mwenyewe. Kwa hiyo management inashughulika kwenye clearance, tuweze kupata clearance ili vitu vingine fani viende. So all the songs that have been recorded already na zitatoka nje, zitatoka. Yeah.
Mwandishi mwingine kwa ajili ya swali.
Yes, Harmonize, kwanza hongera for the song, man. Ni global hit, yani ina hit kila sehemu, Single Boy. But the question is, una feel so proud kuwa na ngoma ya Kiingereza ambayo imehit worldwide, while wewe ni Mtanzania unazungumza Kiswahili and you always unasema about culture, language, ili tusogeze mziki wetu uende mbele. While hata juzi pia ulikuwa unazungumzia kuhusu Tetema kwamba still ni ngoma ya Kiswahili, ya kwako ni ya Kiingereza imehit worldwide. Nilifikiri labda unge feel so proud ungekuwa na ngoma ambayo ni ya Kiswahili ambayo imehit worldwide. While sasa hivi una feel so proud kuwa na ngoma ambayo umezungumza Kiingereza kingi then ndo umehit worldwide. Kwa nini hivyo wakati wewe ni mtu ambaye unapenda culture and language and all stuff? El Nino, that's my name.
Okay, thank you so much. Kuimba Kiswahili ni jadi yetu, kwa sababu Kiswahili baadhi ya watu wengine ni ndo lugha yao ya kwanza. Binafsi mimi lugha yangu ya kwanza ni Kimakonde, then Kiswahili. Lakini pia nasikia fahari sana nikiwa naimba Kiswahili. Na sijawahi kukataa kuimba Kiswahili, na kama una kumbukumbu nzuri, nyimbo zangu tatu nilizotoa za mwisho zote ni za Kiswahili. Na nishukuru kwa mapokezi ambayo wamezipokea na wanazipenda. Mi wala siko proud sana. Kwanza naona tumechelewa. Yaani mimi siko proud kwamba eti kwa sababu eti mimi ndio nimekuwa eti msanii wa kwanza kuimba nyimbo ya Kiingereza ambayo inafanya vizuri na ni Mtanzania. Wala siko proud na hicho. Mimi niko na proud na Tanzania kwamba kokote wimbo wangu utakapofika kina then ni Mtanzania. Kwa hiyo mimi sipo proud na eti Single Again nyimbo. Niko na proud kuona msanii wa Tanzania anafika huko alipofika. Lakini pia tukubali tukatae, English is a universal language. Kwa it means unaweza ukatangaza lugha, lakini pia ukatangaza lugha kupitia wimbo, kupitia muziki. So mtu the more wanazidi kuitazama Single Again ndio wanarudi kutazama Bongo Flava, kwa sababu watakuja kutazama nyimbo zingine anazoachia, which is ni Kiswahili. Kwa pia unatangaza Kiswahili pia. Na wala sikuwa proud, I was just speaking the fact. Ukweli ni huo. Kama kuna wimbo ambao unaojua ni wa Kiingereza A to Z, umeimbwa na msanii wa Tanzania na umehit nje na ndani, unaweza kumention jina. Hii ni nchi huru, kila mtu ana uhuru wa kuzungumza chochote. Yeah.
Nice one. Wakati sister yangu anakuja kukuuliza swali hapa, Davido siku moja alishawahi kuiweka Single kwenye playlist yake kama ni moja kati ya ngoma ambazo anazisikiliza sana. Lakini pia Kamala Harris, makamu rais wa Marekani, kwenye playlist yake wakati anakuja katika nchi za Afrika Mashariki aliweka pia track yako. How do you feel kuona mafanikio kama haya?
Nakuwa proud sana na mziki wa Tanzania. Kwa naona kabisa kwamba okay, mtu asipotuelewa kwenye Kiswahili atatuelewa kwenye Kiingereza. Kwa hiyo naona kabisa mziki wetu unaenda. Kwa hiyo mtu ni asikilize tu mziki wa Tanzania, hamna excuse kwamba oh, sijui sielewi. Ukitaka Kiingereza, Konde huyo hapa, huyu ni Mtanzania pia. Ukitaka Bongo Flava za Kiswahili, huyu hapa anaimba. So at the end of the day we move together. So I'm just proud of Bongo Flava, sio mimi tu.
Harmonize, mi na maswali kama matatu. Kwanza asante kwa kutualika waandishi wa habari.
Asante, interview zako zina trendi.
Mimi naitwa Sarafina Jerry kutoka Rick Media.
Sauti naijua.
Okay. Swali la kwanza ni kuhusiana na Single Again remix. Mara ya kwanza ulitangaza kwamba remix utafanya na Nkosazana Daughter wa South Africa, which is tayari mlishafanya na tulikuona South Africa ulikuwa location na tukakuona uko naye pia Nkosazana, lakini baadaye tumekuja kuipata remix ukiwa na Ruger. What happened mpaka ile ya mwanzo haijatoka, imekuja kutoka hii hapa? Swali la pili Okay.
Mbona nijibu hilo tu kwanza, alafu tuje la pili. Taratibu.
You're right. Ndio maana nikakwambia Single Again na mix tofauti tofauti. Hii hapa imebahatika kuwa ya kwanza na it's one of my favorite kabisa, sidanganyi. Mimi na Nkosazana tuna nyimbo kibao tu. Lakini pia program na utoaji wa nyimbo inategemea na management na management. Kwa management yangu na management ya Ruger sasa hivi kwa pamoja wamekubaliana kutoa hii. So the rest itafuata. Maybe zikawa nyingi ambazo zimerekodiwa labda tu kuzitangaza bado, lakini Single Again ni wimbo unafanya vizuri sana duniani, kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Even this one is more better and naamini kabisa inaenda kufanya iwe kubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Swali lingine ni kuhusiana na siku ambayo ulilewa, though ulisema utakuja kulewa tena.
Sikumbukage vitu vingi nikiwa nimelewa.
Sasa ndakukumbusha. Kile kilicho Anjella video yake ya Blessing ni kweli kabisa 100%. Alafu Kajala akaja kufanya press akasema kwamba kile
Umechanganya hapo. Alianza yeye place.
Yeah, alianza press.
Kwa makini.
Alianza press, wewe ukaja kusema kwamba kile kitu alichokizungumza Anjella, alafu baadaye Anjella akasema ah, okay, mmeniingiza kwenye playlist yenu Malijendi na mimi nitakuja kusema vya kwangu. Kuna kitu ambacho kiko tofauti kati yako wewe na Anjella?
Hasa wakati hiyo mdogo wangu Anjella anaandika, nilikuwa ndio niko nimewaka sana, niko mbali, kwa hata sikumbuki vizuri andika.
Okay, tofauti.
Na mimi sipendi vitu kukariri, alafu nimekuja kushtuka ishajifuta Insta story. Kwa mimi story ukiniambia bwana mtu fulani aliandika hivi, inakuwa ni ngumu kuamini.
Okay.
Labda tuombe siku
Ukirudi kwenye peji yetu ipo bado. Hatuja.
sawa, nitaenda kuangalia sawa.
Okay. Lakini nataka kujua mko sawa na Anjella since yeye alishaondoka hapa na
She is my sister. Wasanii wote ambao unahisi kwamba walikuwa Konde Gang na kwa namna moja ama nyingine hawapo. They are my brothers. I've never asked them for one coil.
And sister? Okay.
Kwa hiyo unajua kila mtu ana maamuzi yake. Mwingine anaweza akaamua kukupenda na kukuheshimu, mwingine anaweza akaamua kwamba bwana mimi sitaki tuwe washikaji. You cannot force that. That's nature. Yaani ndo ili dunia iweze kwenda. Ukitaka umuone huyu mtu ukimwona unaumia, huyu ukimwona unafurahi, huyu ukimwona unakumbuka kuna kitu fulani, huyu ukimwona unajuta. That's the world nature. Yeah.
Okay, swali la mwisho Harmonize, kuhusiana na mahusiano yako.
Yes.
Sasa hivi una date na Yolo the Queen? Okay, what happened? Okay, Yolo the Queen, Mnyarwanda yule. Na Yolo ni mtu private, hata kwenye Instagram yake iko private. Watu waliomfollow tu ndo wanaona vitu vyake. Inaonekana mara kadhaa ambazo unamposti Yolo, yeye anareposti tu kule kwake, so yeye kukupost. Na mara kadhaa sio mtu wa kuposti posti sana. Hiyo imekushape wewe kuwa mtu wa mahusiano ambayo huyaweki sana kwenye Instagram kama yaliyopita, au ikoje hapo?
Mimi sioni kama kuna ubaya wote mtu kuwa private au kuwa open, haina ubaya.
No, nataka kujua kama yeye ndo amekushape wewe kutoshare sana mahusiano yako.
Sasa kunishape lini wiki au?
Eh? Kukushape?
Kunishape wiki?
Kukushape kutokuwa una share sana Instagram.
Subiri uone kivumbi.
Yo, thanks for everybody ambaye amekuja hapa, waandishi wote wa habari, au sio bana? Tuna